Nimekuja kukabidhi mabati 240 kwa ajili ya kukamilisha hosteli yetu ya pale sekondari. Nilikuja, mkuu wa shule hapa unakumbuka, nilikuja tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, kulikuwa na mahafali pale, na moja kati ya changamoto ambazo zilitolewa ilikuwa ni ujenzi wa hosteli yetu ya wavulana, kwa sababu tulikuwa tupo bado tunaendelea na mchakato wa kuweza kuipandisha hadhi ile shule yetu ya sekondari ya Ikuti ili angalau iwe shule ya A level, sio jamani, tuweze kuwa na uwezo wa kupokea wanafunzi wa form 5 na form 6 pale. Sasa moja kati ya mambo ambayo wataalamu walitupa ama serikali walitupa kwamba tuweze kukamilisha ni pamoja na ujenzi wa hosteli kwa ajili ya wavulana. Ndio ilikuwa changamoto kubwa. Na siku ile mimi kwa niaba ya mheshimiwa mbunge niliahidi baada ya kuwasiliana na mheshimiwa mbunge kwamba mheshimiwa mbunge ataleta shilingi milioni 7. Nakumbuka mliokuwepo. Na hiyo milioni 7 ilikuwa inakamilisha ununuzi wa bati 200, kwa maana kwamba bati moja geji 35, geji 28 ni 35,000. Sawa. Kwa hiyo kwa bati 200 ilikuwa shilingi milioni 7. Lakini baada ya kupitia upya na baada ya mheshimiwa diwani wenu hapa kuwasiliana na mkuu wa shule, ikaonekana lile jengo letu lile ili likamilike lote zinahitajika bati sio 200 tena, zinahitajika bati 240. Na nielewa? Ndipo mheshimiwa mbunge akaingia tena mfukoni kuongezea fedha zingine zaidi ya milioni 1,440,000 ili kukamilisha bati 200. Kwa hizi bati 240 zote zina thamani ya shilingi milioni 8,440,000. Milioni 8 sio jambo dogo ndugu zangu. Sawa? Lakini mtakumbuka pia Mheshimiwa diwani pamoja na wananchi wa Ikuti, mimi nilifika tena pale sekondari, kulikuwa na mahafali pale mwaka 2022, ilikuwa tarehe ngapi? 2023 ndio tulikuwa tarehe 20. Nazungumzia mwaka 2022, mahafali ya kwanza kama tarehe 23 kama sikosei. Nilifika pia pale. Wakati huo ile hostel ilikuwa ipo chini, uhitaji kipindi kile ilikuwa ni simenti ili tuweze angalau, maana tofali zilikuwepo, ili tuweze kupandisha lile boma. Mheshimiwa mbunge aliahidi kutoa mifuko 100, na ile mifuko 100 tulienda kuikabidhi pale, ndio iliyotumika kupandisha lile boma. Baada ya kupandisha lile boma zikahitajika bati, na bati ndio tunazokabidhi siku hii ya leo. Tupige makofi basi.
Kwamba mtu anayejisemea mwenyewe majambo hayanogi, lakini mkimsemea mtu majambo yananoga. Mheshimiwa mbunge amefanya mambo mengi sana ndani ya kata ya Ikuti, lakini hajachoka bado. Hata leo hii ameamua tena kutuletea mabati. Kupitia mbunge wetu ametuombea vitu vingi hapa. Hiyo hiyo hostel kuna milioni 30 ambayo imewekwa kwenye akaunti ya mkuu wa shule kwa ajili ya finishing baada ya kupaua. Mheshimiwa mbunge, kwa nyakati hizi tulizo nazo tumewekewa kwenye akaunti yetu milioni 15 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi. Ndio maana kama mnaelewa, mliona gari ikifanya kazi ikibeba mawe kwa nguvu za wananchi, ili tuanzie nguvu yetu, baadaye tuje tumalizie kwa fedha ya serikali. Sasa nisichukue muda mwingi, mambo aliyofanya mheshimiwa mbunge sio ya kuambiwa, kila mtu ameona na kila alichokuwa akifanya tunakiweka wazi. Ndio maana leo tumekuja kuweka wazi, wote mtaona bati ambazo zinaenda kupauliwa pale kwenye jengo letu ambalo limeishapigwa tayari kenchi, kila kitu kipo tayari.
Bati zaidi ya 240 kwa ajili ya kuweza kupaua jengo la hiyo hostel ili watoto waweze kukaa, kwani watoto wanatoka maeneo ya mbali, hivyo wanahitaji kukaa maeneo ambayo ni jirani na shule. Kwa tunaamini kwa kupewa bati hizo na Mheshimiwa mbunge zitasaidia katika kuweza kupaua jengo lile na kuweza kulifanyia finishing, kwani kupitia serikali kuu pia tumeweza kupewa shilingi milioni 30 kwa ajili ya kuweza kufanya finishing ya lile jengo. Kwa tunaamini katika muda mchache uliopo huu kabla ya shule hazijafunguliwa, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kuhakikisha kwamba jengo lile linapauliwa na linafanyiwa finishing ili liweze kutumika na watoto waweze kupata makazi mazuri, hawa watoto ambao wa hostel. Kwa hiyo tunashukuru sana sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa yote ambayo ameweza kutufanyia katika kata yetu ya Ikuti na hasa katika shule yetu ya sekondari ya Ikuti. Tunaamini kwa kuweza kuwa na makazi mazuri ya wanafunzi kutapelekea wanafunzi kuwa na utulivu, kutumia muda mwingi kwa ajili ya kuweza kujisomea hasa nyakati za jioni na usiku, hata pia nyakati za alfajiri, kwani kwa kuwa na hosteli kumeonyesha mafanikio makubwa sana katika ufaulu kwa watoto wa kike. Kwa hiyo tunaamini hata kwa watoto wa kiume kukamilika kwa hosteli hii kutawasaidia sana kuweza kupata ufaulu ambao uliokuwa mzuri. Hatuna zaidi ya kushukuru. Tunaamini serikali imekuwa ikifanya mengi, sio hapa tu, sehemu mbalimbali, lakini kwa kutuona sisi basi tuna kila sababu ya kushukuru.
Hatuna. Leo ametuwezesha maji tumepata, yamefika. Barabara ametuboreshea, hasa barabara ya Kiobo ilikuwa haipitiki kipindi cha mvua, ile barabara ilikuwa haipitiki kabisa, mazao yalikuwa yanaweza kule, kina mama walikuwa wanabeba ndizi kutoka Kiobo mpaka hapo tunaita Kasangarabwe, lakini baada ya kuirekebisha ile barabara, gari zinafika kule Kiobo zinabeba ndizi na kuleta hapa. Kwa hiyo changamoto ya barabara na changamoto nyingine hizi za maji ametusaidia sana. Kwenye changamoto ya umeme, kwenye umeme ametusaidia mpaka sasa hivi kwa wastani kama vitongoji viwili katika kijiji hiki ndio vina changamoto hiyo ya umeme, lakini vitongoji vingi vimefikiwa na umeme, ingawa sio kwa asilimia zote. Kwa ujumla, huyu mbunge wetu ni sawa na kusema ametumwa na Mungu kuja kuikomboa Ikuti. Kwa Ikuti mbunge ametusaidia sana. Ukigusa kwenye taasisi zetu, kwa mfano kuna shule ya sekondari Ikuti pale, kuna shule inayojengwa Chifu Mwanjali, shule ya msingi Ikuti, shule zote kwenye kata hii alama yake ipo yule mtu, mpaka tunashangaa hata hizo pesa nazo tuwezesha nazikuta wapi, lakini wengine wanakuwa wamepewa vipaji tuna Mungu kwenda kusaidia jamii. Na alipokuwa anaingia madarakani akasema, mimi jamani, nimekuja kuwasaidia, mimi sijaja kutafuta hela, kama ni hela mimi ninazo, ila sijaja mimi kutafuta hela, nimekuja kuwasaidia. Ni kweli hilo linaonekana. Kwa kuwa sasa changamoto haziishi, changamoto haziishi, hata napata shida kwamba kwenye haya aliyofanya niongeze kwenda kuomba mengine, lakini hapana, labda tuseme kwa sababu ni changamoto sasa haziishi, changamoto tulionayo. Asante, aliahidi kutuletea bati kwenye ujenzi wa shule ya sekondari pale hosteli. Leo ametimiza ahadi yake, ametuletea bati 240 kama alivyo kwenye ahadi zake zote anazoahidi anakuja kutekeleza. Kwa hiyo hili la leo ukweli ametusaidia sana sana sana, lakini hatushangai kwa sababu ndio utamaduni wake, yeye akiahidi.
Kwa majina matatu naitwa Agnes Andongolile Ngomale, ni mkazi wa Ikuti. Mimi namshukuru mbunge kwa kazi aliyofanya, kwa sababu wabunge wote waliopita awamu zote zilizopita walikuwa sio wa kweli, lakini mheshimiwa mbunge Mwantona amekuwa mkweli 100%. Kila atakachoahidi huwa anafanya kweli. Alituahidi maji, ametuletea maji, lakini changamoto ya maji iliyopo imepita baadhi ya vitongoji. Imepita sisi Ikuti kule maji yamepita, lakini yamepita upande wa chini. Kwa tunavyotaka kuchukua maji yale ya hiari tumeshindwa kuchukua kwa sababu yamepita kwenye barabara kubwa, mpira hauwezi ukapita. Pia kituo tulichopewa kwenye kitongoji chetu cha Ikuti tumepewa kitongoji kimoja ambacho hata hicho kituo huwa hakitoi maji. Lakini zaidi zaidi mimi namshukuru sana mbunge kwa kuwa ahadi yake ni kweli. Tulimpa mwaliko kwa ajili ya kujenga shule Chifu Mwanjali, aliweza kufika, alitoa salamu zake, pia ametuahidi madirisha. Kwa bado tunaendelea kumwombea. Mimi ya kwangu ni hayo.